Kote kumbe umekaa. Mume wangu,
Mke wangu, kumbe uko hapa.
unawaza nini?
Mke wangu, unajua alichokifanya shehe, yaani kichwani kwangu kinashindwa kabisa kutoka. Ni jambo gumu kutoka, si aliwezekani. Hivi mke wangu, ndio kwanza Ramadhani ya tatu hii. Eh? Anawezaje kutufanyia mambo kama haya? Eh? Hebu fikiria. Tunaishije? Sasa nilichofikiria mimi ni kwenda kumuumbua mbele za watu. Na hivi ninavyoongea ni mbali, nainuka hapa naenda huko huko. Najua mke wangu amefurahi.
Hapana mume wangu. Mume wangu, najua alichokifanya sio sahihi na sio vizuri kwenda kumuumbua mbele za watu. Kumbuka wewe analitangaza neno la Mwenyezi Mungu, na tukimdharau yeye tumeshalidharau neno la Mwenyezi Mungu, waumini hawatamwamini tena.
Sahihi mke wangu. Kwa hilo nimekuelewa. Ila nitatafuta namna nyingine ya kufanya ili kesho na kesho kutwa asirudie kwa mtu mwingine. Sijapenda mke wangu. Unajua sijapenda hata kidogo.
Sawa mume wangu, nashukuru kwa kunielewa.
Ndiyo mke wangu. Nakuelewa, sipokuelewa wewe nitamuelewa nani tena? Wewe ni mama watoto wangu.
Sawa. Vipi, nikupikie futari gani?
Mimi bwana, kama unavyonijua, mimi mtu wa boga, napenda sana maboga. Ukinichanganyia na viazi nazi nyingi, nakula na jilamba.
Wacha. Basi usijali mume wangu, ngoja nikakuandalia futari.
Haina shida mke wangu. Sawa mke wangu.
Haya.
Inshallah Mungu kanipa toto jamani, toto hili.
Haya, natoka mimi.
Mume wangu, unaenda wapi muda huu? Na ukiondoka utaniacha na nani?
Sasa ukisema hivyo wakosea, kwa sababu mimi si mtoto mdogo, nkifanyacho na kitambua, na hutasikia hapo ninatangazwa kwenye TV, kwenye redio wala kwenye magazeti.
Kwani mimi nimekwambia mtoto? Wewe si mtu mzima au?
Mbona tuulizana hivyo? Kulikoni?
Naomba usiondoke.
Kwanza usitaki mamlaka. Mie ndiye mwenye mamlaka ya kusema natoka au sitoki. Mie mambo yangu yote nishakutimizia. Maharage ya ndani, tambizi ndani, njugu mawe ndani, majimbi nsheka, nazi alhamdulillah.
Nimeolewa na vyakula au nimeolewa na wewe?
Usitake kunipanda kichwani. Mie siwezi nikongozwa nitunke. Sawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam.
Karibu.
Safi, she wangu kwema lakini?
Hapa sasa tumshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa, asante. She wangu bwana, nisikufiche, maana tokea huko nasikia harakati zako. Kingine she wangu, mimi nakufahamu fika bwana wewe Songolo. Natumaini na wewe unanijua mimi. Pindi kifika kipindi kama hichi cha mwezi Ramadhani, hiyo ni kawaida yako. Unafungasha hivyo na kwenda huko. Tena huko unapoenda haufungi she wangu. Umeshaona bwana, mimi binafsi nakuelewa sana. Ila Shehe Songolo kitu kimoja.
Kila kitu kina wakati, kina muda. Na wewe vivyo unatakiwa uheshimu wakati. Tambua huu ni mwezi Ramadhani, mwezi mtukufu. Mwenyezi Mungu ametujalia huu mwezi tuweze kufunga. Na wewe ni mmoja wapo umebarikiwa kuwa Muislamu, basi mwezi huu ndio inabidi ufunge. Tena ukizingatia wewe kijana mwenzangu umebarikiwa kuoa. Sasa leo hii inafika mwezi kama huu, haya unaondoka mkeo unamwacha na nani?
Na Mungu yupo.
Hebu msikilize shehe kwanza. Mbona unapata sana kuongea?
Kwani sinasikiliza? Mimi wakati kama huu huwa mimi naondoka ndani kijenga, na ndio maana nachukua dude la kulalia.
Songolo, mimi naamini Mungu yupo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala ametuletea mwezi huu wa Ramadhani. Kwa sisi tunaomwamini Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala tunafunga ndani ya mwezi huu. Lakini kuna wale ambao hawamuamini, hawafungi na hawana hata sababu. Hawaumwi vidonda vya tumbo wala hawana sababu yoyote. Ili hali tu kuleta visa, lakini wanamfanyia visa Mwenyezi Mungu mwenyewe pasipo kujua kwamba wanajifanyia visa wao wenyewe. Siku ya mwisho watajua kitu gani ambacho watachoenda kuchuma. Watu ambao hawajabahatika kuoa kipindi kama hichi hawaruhusiwi kufanya jambo lolote la jimai. Lakini wewe umebahatika kuoa kipindi hichi, unatakiwa ufanye jimai. Katika haki za mke mojawapo ni hiyo. Sasa leo inaondoka, haya mke wako atamfanyia na nani?
Sasa shehe watakanitukana. Sasa watakanitukana kushongea vizuri. Lakini sasa watakanitukana.
Sawa Songolo, upo sahihi, lakini mimi sina maana hiyo kwamba wewe kukutukana. Maana yangu mimi ni kwamba huu mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameujalia tena kwa ishara kubwa sana. Angalia Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu jinsi alivyobariki. Atakayefunga kwanza anamjalia afya. Cha pili Mwenyezi Mungu anamjalia thawabu nyingi na kipato na baraka. Isitoshe hata akifariki siku ya mwisho anapata haki yake ya malipo.
Sawa shehe, nimeshakuelewa. Na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Mimi Ramadhani hii nifunge. Juu chini. Sawa? Kwa karibu sana bwana.
Amina Songolo, nakuombea dua kabisa.
Basi nakutakia kila la heri.
Amina, amina.
Karibu bwana shehe.
Ah, sawa shehe wangu.
Nyie bwana, watu kama nyie ni muhimu sana kupatikana.
Naam.
Tena nashukuru kweli kweli. Jisikie faraja.
Basi sawa, mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Na nitapanga siku moja uje futari hapa nyumbani.
Basi inshallah shehe wangu.
Haya bwana shehe.
Haya haya haya.
Wewe sasa watoa mambo ndani wayatoa nje. Aliyekufundisha tabia hizi nani we? Mambo yangu mimi na wewe kuyatoa nje. Aliyekufunza hivi ni nani? Eh?
Kwani kaongopa si kweli? Kwani ameongopa hapo?
Hii tabia sijaipenda. Sawa? Mimi nakwambia wewe jua hivyo. Ila hii tabia sijaipenda.
Wewe mwanaume una gugu wewe.
Ya Ramadhani. Nishasahau mpaka sauti haiji tena.
Oya Mpemba, Mpemba Mwihaji.
Ah, safi.
Vipi mwanangu?
Ama freshi.
Nini wewe? Au sio? Kuna uchawi?
Kuna uchawi wa wapi?
Au sio?
Nakaa vangu hapa napiga yangu vitu vya Ramadhani siwajua tena.
Ah? Au sio? Mwanangu mimi mwanangu nilipotoka kule mimi mwanangu leo unajua ile na upwiru, si unajua? Upwiru wenyewe mambo yetu hapo kama vipi wewe nitoe jelu tu hapo.
Kumbe tusofunga tupo wengi.
Fanya hivyo mwanangu.
Ah. Wajua mambo mengine hata kitu baniane sana meki ukweli kufunga sifungi na hivyo hivyo.
Au sio?
Aha, Ramadhani ngumu vibaya, chukua buku hiyo.
Baridi mwanangu, wewe huwezi kunipinga maisha ya ukweli, si unajua tena.
Ah, mimi sikupingi na kupinga vipi?
Hapa yenyewe fresh tu maisha yenyewe yanaendelea.
Ka kumbe kwangia kuombea kejero tu. Ehe, leta ripoti vipi maskani huo?
Maskani mwanangu, si unajua tena sasa hivi ile imekuwa ngumu kishenzi, huwezi amini mwanangu. Oya we, imekuwa ngumu kinoma, yani sasa hazipatikani. Oya mimi nilikuwa napiga kwa siku mwanangu hata mshindo wa 150,000 kwa mabinti, lakini sasa hivi mwanangu huwezi amini yani kuna mashea wametokea tokea, hasa ile lishee moja fupi kinoma, yani linavaa mdera sio anaita kanzu ile.
Mimi najua. Halafu huyo shehe unayemzungumza kama nampata mpata hivi, yupo shehe mmoja mfupi hivi.
Mweusi.
Ana makalio kama mtoto wa kike yule.
Ah, yule basi na kwamba elimu ile sijitaka naitoa wapi? Ya Rabbi we, watu pia wansoma lakini yule elimu ile sijitaka naitoa wapi kiumbe yule?
Sasa yule mwanangu anaelimisha kishenzi, kaingia mpaka kwa watoto wakali, unajua.
Ah,
Hajatosha hapo kaingia mpaka kwa mwanangu yule nani yule yule ana rasta rasta yule nani yule huyo mkaburu huyo.
Mkaburu. Ah.
Kwa yule familia yangu wewe mwanangu kinoma maskani tukikaa pale ile jeshi jeshi mwanangu, si unajua? Lakini huwezi amini kaingia tena kwenye dini yani kamsilimisha, si unajua? Alafu maisha mabovu mimi sijamuelewa yani nikamkataa kama vipi yani kaigamia kwa shehe, si unajua? Acha hiyo sasa maskani pale. Maskani si tuko na familia zetu katimba pale shehe, mambo ya Mungu sijui nini aje. Oya we, sio poa mwanangu, karusha kinoma yule pale yule. Yaani sielewi nimfanye nini yani.
Ah, yule Nkaburu yule, nikupe siri moja.
Kamzingua pale ile.
Yule ni Jamaika. Hapa yupo tu ndo maana wakuta ajifanya hivi karibu na watu aoneke, lakini mule hamuna kitu.
Ha? Au sio?
Hamuna mfungaji hakae vile. Sasa kuna kitu kimoja mimi nataka niwasaidie kama wanangu. Wajua mimi siku hizi maskani sitokee. Na wajua tena mimi nilikotoka nilikuwa nafunga vizuri tu.
Au sio?
Lakini toka nge hapa naona hali mbaya. Joto la Dar es Salaam nkali.
Au sio?
Sawa. Kwa hivyo hapa tutatakiwa tupange dili mimi na wewe. Tumchafulie jina yule shehe.
Sasa hapo mwanangu umecheza kaa pele eh?
Sawa? Kwa hiyo wewe nataka uende kwake muda huu. Saizi ukienda wankuta. Ukichelewa kidogo hunkute na msikitini.
Ah.
Ukishafika pale wewe niletee vurugu la kutosha. Tena vurugu kweli kweli, mpige kichwa cha meno mweke kule.
Kwani mimi unanichukuliaje? Kwa unaniona mnyonge nachekesha au?
Sawa?
Ukisikia Juma Juma ndo mimi sichekeshi japokuwa nachekesha.
Nakubali.
Wewe tulia. Atakusimulia mwanangu.
Ah, sasa usipoteze muda. Wewe nenda moja kwa moja saizi.
Au sio?
Ukichelewa huendi nkuta hanenda. Na mie kazi nyingine nitaimaliza mimi mwenyewe.
Baridi mwanangu.
Na nitengezea kesi ya wizi nikikatizana naye tu popote basi.
Kazi nyingine au sio? Baridi hiyo imeisha.
Sema usije washtua maskani maana najua wapita huko huko. Wapite kama gari ya fuso. Imame. Ama pale kazi ipo. Na pale akifunga hii basi dunia hii ya mwisho. Yule abadilikapo labda atiwe rangi awe wa bluu. Abadiliki yule. Gaidi. Hana tena turuhani ya kuwa yeye wa kike au wa kiume. Inkuwa tena naona kubala abelu watumie mtu yule. Ha? Ya, kile kama kizazi kipya kile cha zamani kile.